I was talking about even those who do volunteer.
Nilikuwa nasema hata wale wanasema watatumika kwa bure,
At the back of their mind,
ila ndani ya kichwa yao kwa hiyo wanawazia
it is not just doing good work.
sio tu kufanya mambo ya kusema kufurahisha,
If you have promised to pay them, why they volunteer?
bana hata wanawaahidia kupewa kitu fulani.
They will not just say, I was doing it for charity, for good.
Wanasema niko nafanya tu mimi kusaidia, ila nyuma watapata pesa.
They will need the money. Test them and see. Just test them and see. Say you want to pay them.
Pima kuwauliza,
Like a form of hiring.
wanajua kama watapokelewa, watatiliwa kwa kazi siku moja.
They will receive the money.
Na mkipata pesa, basi wakipewa pesa
So I want to talk this afternoon
natasema hii nyuma ya
on what will you be remembered of.
kitu gani wao watakumbukia.
I do not have time.
Sina muda mrefu.
There is one specific character in this portion that we just read.
Kuna kitu moja pia muhimu kwa hii tumesoma, Dorcas.
Dorcas. Her name is Dorcas.
Ule dada jina yake Dorcas.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
This woman
Huyo dada
was a charitable person.
alikuwa mtu mwa mambo nzuri.
She did the same thing that we are doing today,
Alifanya hiyo mambo na sisi tunafanya leo,
but with a different motive.
ila shabaha ilikuwa tofauti.
Everything you do in life,
Yote unafanya kati ya maisha,
the motive behind it matters so much.
hiyo shabaha inaweza kuwa,
I mean, the intention behind it matters so much.
mimi nawaza ile lengo hii iko
That is why we all are not going to be judged equally.
kwa ndio maana sisi wote hawatatupatia na hawatatuhukumu sawa.
There are some of us which will have stricter judgment.
Kuwa mtu atapata hukumu hiyo ya kabisa kali.
God will be strict in judging us.
Mungu atatuhukumu kwa namna yetu,
Because there are certain things, if you don't know,
kwani kuna mambo kama ujue
God says in times of ignorance,
Mungu anasema inafika njoo kutokujua, nafunga macho yangu sasa hivi sikuona,
I close my eyes as if I didn't see it. But the time when knowledge has come,
ila wakati yenyewe ufahamu itakuja,
God gives consideration.
Mungu anaanza kupatia sasa,
God takes it into account.
Mungu anaitia sasa kwa nini yake, kwa mtihani wake.
That is why the Bible says,
Ndio maana Biblia inasema
to whom much is given,
kwa ule mwatoa mengi
Required.
much is required.
na mingi itamuombewa.
Amen.
To whom God has blessed so much,
Ule alibariki sana,
Mm-hmm.
God also requires a great return,
anachunga mingi, kwa hiyo yenyewe itamrudishia mingi, kwa hiyo itamrudishia mingi, kwa hiyo
a great praise, a great worship, a great sacrifice.
utajitoa mingi.
Because he has done so much, he has given you so much.
Kwanza wao alipatia mingi.
The person that God has blessed so much financially,
Sasa kwa Mungu alitia pesa nyingi.
when I said so much financially, you start thinking,
Kama sasa mimi nasema pesa mingi, unaanza kuwaza mimi sina pesa nyingi, ndio maana Mungu akunibariki.
I'm not a millionaire, so God has not blessed me. I'm not a trillionaire, so God has not blessed me.
Siko mwenye pesa nyingi, maana Mungu akunibariki.
That is not what I'm talking about.
Hiyo ndio niko naongelea.
If you measure your riches, what you have,
Uangalie, upime hiyo nini unayo
with someone, with some other person,
na mwingine,
you will say, shout Jesus.
utasema Mungu na utambariki.
You will praise God and say, I am rich.
Sasa Mungu, mimi kabisa
If you look at where you are living, which within you, you don't like it.
ukaona namna wewe unaishi,
Mm-hmm.
hata wewe unaweza kuona haupendi.
When you think of the homeless persons,
Sasa wazia wale wanalala nje,
you are complaining with your house,
Mm-hmm.
unaangalia nyumba yako,
complaining with your apartment,
Mm-hmm.
uone ndio apartment yako,
complaining with your car,
uone gari yako,
complaining with your children, complaining with the family that you are coming from.
uone watoto wako, uone ile familia unatokea.
But if you look at the man, you are complaining even with the shoe you put on the shoe, your dressing.
Kisha unaanza kunini kusemea juu ya pesa nini kiatu hiyo unavaa.
Someone said, I was complaining that I don't have a shoe
Kwa mtu mmoja alikuwa anasema mimi nilikuwa nikilialia hata sina kiatu.
until I saw somebody who doesn't have a leg.
Kisha nikaona hata yule hana mguu.
No foot.
Hana mguu.
The person doesn't have foot.
Yeye hana hata mguu.
If you don't have legs, you can't think of a shoe.
Wewe kama hauna mguu yote, kama huna mguu hautawazia
Mm-hmm.
You can't sit and say, God, you have not provided a shoe.
kiatu. Hautaambia Mungu aunuzie kiatu.
So you who have a leg, you fail to praise God.
Hata kama uko na mguu, inafaa unamshukuru Mungu.
You still curse God and say, God, you have not blessed me.
Unaendelea kumuomba. Sasa Mungu akunibariki.
I need a shoe.
Mimi napenda Kiatu.
Sometimes God even give you a shoe.
Na kama Mungu anakupa kiatu,
You still need the second pair.
unapenda upate tena nini kiatu ya pili?
God gave you the second pair.
Mungu anakupa kiatu ya pili, unasema kutilia kiatu ya tatu.
You need the third pair. There is never the end to a man's needs or wants.
Hakukwake ya Mungu. Mungu mtu hatoshekaki.
Mm-hmm.
The Bible says, to whom much is given,
Biblia inasema kwa ule anapewa mingi
Much is required.
much is required.
na mingi wanachunga kwa
Amen.
How much is much?
mingi. Ni mingi gani?
What quantity is great that you will be satisfied?
Kitu gani unaona iko mingi? Jua kufurahia uko utosheke.
That you think you can be satisfied?
Jua unaweza kutosheka.
Think of the man who never had a leg.
Chungia wazi au hana hata mguu.
And you had a leg.
Wewe una mguu.
And you are complaining about shoe.
Kisha unasema juu ya kiatu.
So you will now realize that I'm a blessed person.
Kisha kama mimi nabarikiwa, pigia Mungu
Put your hands together for Jesus, all of you.
Amen.
mikono.
Say, I'm a blessed person.
Mimi ni mtu anabarikiwa.
I'm a blessed person.
I have everything.
Nina yote.
I have everything.
God has blessed me.
Mungu anibariki.
God has blessed me.
I am a blessed person.
I'm a blessed person.
Mimi ni mbarikiwa.
When you have this mindset,
Sasa unasema hiyo Mungu anasema
you will be a grateful person.
utakuwa mtu mmoja utamshukuru Mungu.
You will appreciate.
Utamshukuru.
The Bible talks about Dorcas.
Biblia inasema juu ya Dorcas.
How rich was Dorcas?
Dorcas alikuwa na ngapi ya?
How wealthy was she?
Alikuwa risho namna gani?
That she was known for her charitable gift.
Alikuwa na yeye alijulikana tu kwa hiyo mambo mzuri alifanya.
Did she win a lottery?
Eske yeye alipata lottery fulani yenye aliwina?
Was she just receiving money from the government that she did not deserve?
Eske alikuwa apata pesa kutokea government yenye alikuwa anastahili?
So we say it's free money.
Tunasema sasa hiyo pesa bure.
Because it's free money,
Kwani ni pesa bure?
she can be a philanthropist.
Anaweza sasa hiyo pesa akasema, oh, hiyo pesa je,
She can give generously because it's a free money.
anaweza pana tu hivi kiovyo, juu ni pesa alipata kwa bure.
She didn't labor for it.
Nataka kuitumikia.
Because the money you have came from your job,
Juu pesa yeye unayo itokea kwa kazi yako,
came from something you labored for.
itokea kazi fulani yenyewe unaitolea.
So you think, how can I be a blessing?
Hasa namna gani unaweza kuwa mbarikiwa?
How can I extend it to someone who did not work for it?
Namna gani unaweza pana tu watu fulani mwenyewe kuitumikia?
How can I give someone who didn't work for it?
Namna gani unaweza kupatia mtu fulani mwenyewe kutumikia?
So how rich was Dorcas?
Sasa Dorcas alikuwa kabisa na
That even after her death, she was remembered.
kisha kufa kwake alibakia akikumbukiwa.
People gathered together.
Watu wote waliingia pamoja, bakianza kusema bakifanya mambo, bakilia,
They wailed, they wept, they cried. They talked about Dorcas' absence.
bakisema sana je, Dorcas na yeye haiko.
What will you be remembered of?
Sasa wewe utakumbukia nini?
Even in the church, what do you think you can be remembered of?
Hata kanisa unaweza utakumbuka juu ya nini?
The day you are not in the church, is your presence not felt?
Siku huko kanisa unaanza uwepo wako hapa ni unaanza iko tu ya kawaida.
Is it just normal? If it is just normal, then this is not the right place for you.
Kama ni kawaida, maana hii nafasi yako.
If your absence from the church does not even affect the pastor somehow, does not make the pastor feel like he is a little bit disabled, does not make the Christian, the person sitting by your side,
Kama wewe kutokuwa katika kanisa haiambia hata pastor kitu fulani, nisaki pastor anasema kitu hapo fulani, inacho wengine hapo hawaikale vizuri pembeni ya kutoka wako,
feel like I am not myself, because your presence
kusikia hata na mimi siku mwenyewe, wewe uko hapo, ile uwepo wako ya uwepo wako inayo iko baraka, hiyo uwepo wako
was a blessing. Your presence lifted up someone.
inainua mtu fulani.
Someone who was down was lifted, was encouraged.
Ule alikuwa chini ananyanyuliwa, anapata ile
Just the way you smile in the church
namna wewe unacheka mkanisa,
may cause somebody by your side who has been all week in depression.
inapatia mtu pembeni yako mwenye alikuwa juma yote muhali mbaya,
Your smile contaminates.
hiyo kucheka yako inamsaidia
Your smile, how do I put it? Your smile affects your neighbor.
hiyo kucheka yako inamgusa huyo jirani yako pembeni.
Mm-hmm.
The whole week you have not smiled.
Juma yote hakupata wakati ya kucheka, alikuwa
She has not smiled.
Mm-hmm.
acheke.
But because you did,
Mm-hmm.
Maybe wewe ndio ulicheka pembeni yake, inamsaidia kama anacheka.
it caused that person to laugh. And smiling is the number one therapy,
Na kucheka na ni dawa moja
Mm-hmm.
number one medicine
kwanza, ni dawa ya
Mm-hmm.
for your health.
kwanza kwa nini?
Mm-hmm.
Kwa mwili wako.
Amen.
Amen.
Dorcas, she was remembered.
Dorcas alikumbukiwa.
As I'm speaking now, begin to think,
Ila wakati nasema waza tu.
in your absence, Remembered of?
Sasa wewe Kitu gani ndio inaweza kumbukiwa kwako?
Where you are walking, in your absence, what can you be remembered of?
Sio wewe uko na uko sio haupo. Kitu gani watakumbukia?
What will people say in your absence?
Watu watasema nini? Sio wewe haupo.
Will they be glad that you are gone?
Batafurahi sijua.
Will they be glad that you are not there?
Batafurahi sijua uko hapo.
Will they celebrate?
Batafanya sherehe fulani.
Why will they celebrate?
Jua nini watafanya sherehe?
Maybe you were a troublesome giver.
Saa zingine wewe ulikuwa mtu mwa kuleta shida.
Maybe you were a disorganizer.
Yaani wewe uko leta tu fujo kwa watu hapo.
But sometimes your absence
Mesaa fulani wewe saa haupo.
is a call for celebration.
Sawa haupo, watu wasema acha tusherehe haiko.
Because
Juu
you were a terror
ulikuwa mambo mambo unaharibisha watu wengine kwenye ulikuwa.
where you were. When I mean a terror, you don't want
Sasa nasema wewe mtu wa kuleta fujo,
somebody to do something wrong.
hautaki mwingine afanye kitu kibaya.
You don't want somebody to falsify a document.
Haupendi mtu aharibishe nini serikali.
You don't want somebody to displease God.
Haupendi mtu fulani nyumba juu ya Mungu.
You don't want somebody to represent Satan where you are.
Hapendi mtu mwingine akuya kuonyesha huko.
So you always stand for the truth.
Watu kwenye huko tunasimama.
You always stand for God.
Watu tunasimama juu ya Mungu.
If it is to die, let me die for him.
Kama inafaa kufa acha nikufe juu yake.
If you want to fire me for the truth, fire me.
Kama hata mnifukuze.
So, once your mission is over in that place,
Sasa wewe sasa kazi yako inaisha kwa hiyo kanisa.
God sends you somewhere
Mungu anatuma
Amen.
for a higher calling,
fasi fulani kufasi ya juu.
Amen.
for a higher, or for a promotion, so to say.
Amen.
Unapata promotion ya juu.
But I want you to think,
Nataka uwaze
every sphere of your life, everywhere you go,
fasi yote maisha yako, fasi tunaenda.
is your presence a blessing
Eske wewe presence yako inakuwaka kabisa ni baraka kwa wengine au inakuwaka laana?
or a curse? Are you doing something positive
Unafanya kitu ile nzuri
which brings a positive result,
yenye inaleta resultat nzuri,
or you are doing negative things?
au unafanya vitu vibaya, unasema vibaya, wewe unaongea vibaya, mambo yote unafanya vibaya,
You speak negative, you talk negative, you act negatively, and you become a burden.
kisha wewe unabakia mtu tu mbaya pale wa
People are like, you are not even wanted here.
watu wanasema wewe bwana hatuna lazima yako hapa.
Dorcas was known.
Dorcas alikuwa akijulikana,
She wasn't a celebrity.
alikuwa mama anajulikana sana,
She wasn't rich the way you would think.
alikuwa mwenye namna hiyo unawazia kama kwani
Because some of you, even if God blesses you with $1 million,
hata Mungu anakubariki na dola milioni,
you will see the man has 2 million.
utaona wewe mtu na utasema mimi sina pesa.
And you say, I'm not rich. You want to have 2 million.
Unataka uwe na milioni 2
If it blesses you with 2 million, you will want 4 million.
na Mungu akupatie milioni 2, utasema mimi nataka milioni 4.
Mm-hmm.
So where was Dorcas? How was she rich?
Sasa Dorcas yeye alikuwa na kipesa namna gani?
Because she was known for her deeds, charitable deeds.
Yu alijulikana kwa hiyo makazi zake alikuwa afanya hizo.
When she died, people came and they wept.
Alipokufa watu wakifika hapo wakianza ongea juu ya Dorcas,
They talked of Dorcas. Many, many who relied on him, on her.
watu mingi walikuwa banaishi juu yake, watu mingi walikuwa banaishi juu yake,
Many who relied on Dorcas' assistance. Many whom Dorcas became a hand, a supporting hand, a support,
watu walikuwa wakisaidiwa tu na Dorcas.
were frustrated at that time.
Ile wakati walikuwa mambo walikosa wafanye nini, baba sasa wana wakalia, na kitu fulani kitokea,
They didn't know what to do. They wept. They cried. And something happened. Something happened.
kitu fulani kitokea.
Will you remember about the problem you created?